Tu ndugu msikilizaji kwamba leo tunaendelea bado na simulizi yetu ya kijana Caleb, na leo ikiwa ni sehemu ya 17. Nikumbushe tu kwamba katika sehemu ya 16 tulishia pale ambapo Caleb anakwenda kufunga ndoa ya kimila, ambapo baada ya kufika huko yako mengi yaliyotokea. Mengi kati ya mambo yaliyotokea ni pamoja na mama yake Caleb kuweza kudondoka mwanzoni tu mwa ndoa ya mwanae. Basi hapo ndipo tutakwenda kuanzia leo, ndugu msikilizaji, kujua kitu gani kingine ambacho kiliendelea baada ya mamake Caleb kuweza kudondoka. Caleb anasema, kati ya mambo mengi niliyopitia, mengine yalinifanya niwe shujaa na kuwa ngangali. Hakika hayo mambo yalinifanya nifike hapa nilipo leo. Kuna maamuzi mengine niliyafanya ili kuifanya familia yangu ibaki salama. Sikutamani mtu yoyote yule aweze kuionea familia yangu. Nijitoa sadaka mwenyewe ili familia yangu iwe vizuri. Nijitoa sadaka ili familia yangu iwe salama. Sikuweza kutaka mtu yoyote yule aweze kuichezea familia yangu. Hakika nilikuwa nawapenda sana. Basi wakati ndoa inaendelea, ilikuwa ni wakati mzuri sana kwangu, lakini ndipo nilipoanza kuona maono makubwa sana. Wakati wote wamekusanyika eneo lile ambalo lilipangwa kuweza kufanyika ndoa yangu, nilianza kuona taswira ya nyumba moja ya zamani sana, ambapo hapo nilimuona babu ndani yake, lakini hakuwa peke yake, alikuwa na baba, alikuwa akimtesa sana. Nilishtuka baada ya kuona tukio hilo. Bibi yake Jane aliniuliza, Caleb, unaona nini? Ninaona nyumba moja ya zamani sana kule kijijini kwetu, na namuona babu ndani yake, lakini namuona baba akiwa anateseka sana. Ndipo mama aliposhtuka na kuweza kuzimia. Hakika ulikuwa ni wakati mgumu sana kwangu. Hatuwezi kufunga ndoa hii kama mama yako amezimia, hivyo tutasubiri mpaka siku ambayo atakuwa yuko tayari na atakuwa yuko sawa, ndipo tutaendelea na ndoa hii. Hapana, lakini wazazi wake Jane wametokea mbali sana, wametokea Dar es Salaam, naomba tuweze kukamilisha ndoa hii. Hapana mjukuu wangu, alijibu bibi yake Jane huku akiwa anamwangalia vizuri sana Caleb. Ndoa hii inataka kuthibitisha kwa mama yako amekubali kukuachia urithi wote wa mikoba, hivyo ni lazima yeye aweze kuwa hai na ufahamu mzuri. Hatuwezi tukafanya jambo hili kama mama yako atakuwa hayupo salama. Hivyo tulia hivyo hivyo mwanangu, tutasubiri siku itafika ambapo mama yako atakuwa yuko sawa na utafunga ndoa. Lakini usisahau kwamba umeshapokea tayari mikoba yote ambayo itakiwa aweze kupokea mama yako. Kwa hilo hata usijali, utaendelea na kazi yako. Bibi, tafadhali, muda wetu hauwezi kuturuhusu hivyo, kwa sababu kule mjini pia na mambo mengi sana kuweza kufanya. Bibi yake Jane alicheka na kuniambia, hakuna kitu cha muhimu mwanangu kama kutetea familia yako na kufanya hichi kitu ambacho natakiwa ufanye. Hivyo hutaenda mjini mpaka pale utakapotimiliza yale yote ambayo natakiwa uyafanye huku. Kama ni ndoa, lazima uweze kuitimiza kwanza. Ndio maana wakwe zako wamekuja kutoka Dar es Salaam bila changamoto yoyote ile. Basi nilikubali, tukarejea nyumbani. Tulirejea nyumbani huku nikiwa na huzuni kweli kweli, maana mama alikuwa bado hajaweza kuzinduka hata kidogo. Nilikuwa nikimtazama tu wakati tunatembea njiani akiwa amebebwa kwenye machela. Hakika ulikuwa wakati mgumu sana kwangu. Nilikuwa sielewi kwa nini mambo haya yote yanaweza kunitokea mimi. Nilikuwa naomba hata nipumzishwe kidogo, nipewe likizo hata kidogo, ili watu wengine nao pia waweze kupata jaribu na changamoto ambayo mimi napitia, lakini hiyo haikuwezekana kabisa. Tulifika nyumbani ambapo nilichukua simu yangu na kwenda kutafuta sehemu ambayo mtandao unapatikana. Nilimpigia simu Melina. Melina, habari ya kwako? Salama Caleb, na wewe umenisusa sana kipindi hiki. Hapana Melina, sijakususa, lakini niko kijijini huku naendelea kupambana kwa ajili ya wazazi wangu kukaa sawa. Oh, nakumbuka uliniambia vizuri Caleb. Mama anaendeleaje? Mama anaendelea salama kabisa Melina, tunamshukuru Mungu ni mwema. Lakini mimi sipo mjini kama nilivyokuambia, niko kijijini huku naendelea kupambania hali ya mama yangu. Hivyo tafadhali naomba nikuachie maagizo yangu utakapoenda kwenye ile hoteli ambayo huwa tunakutanaga mara nyingi. Maagizo gani hayo tena Caleb? Aliuliza Melina. Naomba ukifika pale mwambie bosi wa pale sitokuwepo, hivyo wateja wangu waweze kunisubiri kwa kitambo kidogo, nitarejea. Kwa nini ukae huko kwa kitambo kidogo Caleb? Haoni kwamba utapoteza wateja wengi sana? Aliuliza Melina. Hapana Melina, itanibidi niweze kukaa huko kwa kitambo kidogo ili niweze kuifanya familia yangu ikae salama kabisa. Sitamani familia yangu iendelee kupata majanga kama haya, Hivyo kuna taratibu kadhaa ambazo lazima niweze kuzifuata ili niweze kuiweka familia yangu kuwa salama. Uwe salama tu pia na wewe Caleb. Sitamani kusikia unaweka familia yako salama lakini unahatarisha maisha yako. Hapana Melina, niko tayari kufanya chochote kile kwa ajili ya familia yangu. Nampenda mamangu, nampenda babangu. Natamani sana familia yangu irudi tena kuwa familia yenye furaha. Na nadhani atakapokuwa sawa nitarejea naye moja kwa moja mpaka hapo Dar es Salaam. Nitakaa naye nyumbani kwangu hapo. Wow, nitakuwa nakuja kuwapikia nyumbani. Hapana, aliguna kidogo Caleb. Kwa nini nikatalia kuja kupika kwako? Aliuliza Melina. Hapana Melina, kwa sababu wakati unaongea niko nafanya taratibu za kufunga ndoa ya kimila. Ndoa ya kimila? Aliuliza Melina. Ndoa ya kimila na nani? Bila shaka nilikwambia kwamba kuna binti ambaye tumekuwa naye toka udogoni na bibi yake ndio ananisaidia vitu vingi sana huku. Hivyo wazazi wangu walipenda sana tuweze kuoana wakati huo tuko wadogo, na hata wazazi wa Jenny walikuwa wanatamani hivyo hivyo. Hivyo imefika wakati ambapo tunakwenda kuoana. Ndoa yetu ilipaswa iwe leo, lakini kwa bahati mbaya zaidi kuna mambo ambayo yameweza kuzuia. Caleb, kuwa serious. Sitamani utani wowote kutoka kwako. Unamaanisha unakwenda kuoa? Namaanisha Melina, wala siongei uongo. Nachoongea ni sahihi kabisa. Ghafla nilijikuta naongea mwenyewe, simu imeshakatwa muda mrefu sana. Hakuweza kupokea tena simu yangu. Sikujua ni kwa nini, lakini nilijua yamkini ukaribu wangu na Melina ndio umesababisha vitu vyote hivi. Labda alikuwa na tumaini fulani kuhusu mimi, lakini mimi sikuwahi kuwaza hata kidogo. Ni kweli ni mwanamke mzuri, anavutia, ni mrembo, lakini kwangu sikuwahi kuwaza hata kidogo kwamba nitakuja kumuoa Melina. Basi baada ya hapo nilijaribu kupiga sana simu na kumtumia message. Nilimwambia, Melina, kama nimekuwaza naomba unisamehe mama, kwa sababu wewe ni mwanamke mzuri sana na unastahili upendo wote kuweza kupata, na nakuombea upate mwanaume mzuri ambaye atakujali, atakulinda, atakutunza. Natamani tungekuwa tunaruhusiwa kuoa hata wanawake wawili, ningeweza pia kukuoa. Ghafla niona message inaingia kwenye simu yangu. Mimi sio mbadala Caleb, nitamani niwe mmoja tu kwako, lakini siko tayari kuwa wa pili au watatu. Kwa heri, uwe na maisha mema. Tafadhali Melina, nilimjibu kwa message, usinichukie hivyo, kazi zetu bado zitaendelea. Tafadhali na kuomba sana Melina, tuwe marafiki wa kawaida. Lakini message zile hazikuweza kujibiwa hata kidogo. Basi niondoke eneo hilo na kuweza kurudi moja kwa moja nyumbani, sehemu ambayo nilimkuta Jenny pamoja na bibi yake, huku akiwa anamhudumia mama. Alikuwa kwenye hali ambayo si nzuri sana. Ndipo bibi yake Jenny aliponiambia, Caleb, mama yako inaonekana kuna sehemu yupo. Si sahihi kwa mtu kuzimia na kama saa yote hayo huku akiwa bado amezimia. Pamoja na kwamba tumemfanyia huduma nyingi sana, tumempulizia dawa, tumempatia dawa ya kunywa na vitu vingine, lakini bado hatuoni kama kuna afadhali wowote ule. Nahisi mamako kuna sehemu ambayo atakuwa amepelekwa kimazingara, hivyo lazima tuweze kujua amepelekwa sehemu gani. Bibi, sijakuelewa. Tulikuwa wote kule kwenye mizimu kwa ajili ya kuweza kufunga ndoa ya kimila. Imekuwaje mamangu akachukuliwa wakati tuko wote pale? Ni stori ndefu sana mjukuu wangu. Yamkini kweli amechukuliwa kwa sababu yeye ndio alikuwa mtu pekee wa kuweza kusainisha kwamba amekukabidhi mikoba, na ni kwa sababu alikuwa hajaongea chochote na ndoa inatamani kufungwa, na ndio maana nahisi mizimu iliamua kutumia ile mbinu ambayo uliona imetumika na mamako kuweza kuzirai kabisa. Nahisi atakuwa kwenye kiti cha hukumu anahojiwa. Je, yuko tayari kukuachia mikoba au atairithi mwenyewe? Hapana, siko tayari mamangu aweze kuwa mganga. Angalia bibi, mamangu amezeeka sana, umri umeenda kweli kweli, anawezaje kustahimili kuwa mganga? Aliuliza Caleb. Bibi yake Jane alicheka na kusema, najua mjukuu wangu unapenda sana kuilinda familia yako. Hapo Jane alitabasamu na mimi pia nilitabasamu. Ni kweli bibi, hivyo namuonea huruma sana mamangu. Hawezi kuwa mganga wa kienyeji yule. Niko tayari kuchukua nafasi yake, hata kama ni kama kitu sikipendi, lakini lazima niweze kuchukua nafasi yake bibi. Siwezi kuacha hivi hivi, tafadhali. Naomba unipe access na mimi niweze kufika huko ambapo mamangu yupo.
Wewe unaweza sana Caleb kuliko hata mimi, alisema bibi yake Jeni. Ndipo ukimya ukatulia kidogo, mpaka hakuna mtu wa kuweza kuzungumza, huku nikitafakari kichwani kwangu, ina maana mimi nina uwezo kuliko bibi yake Jeni? Nilikuwa nikijiuliza kimoyomoyo. Ghafla nilisikia sauti ya bibi yake Jeni, unachojiuliza ni sahihi kabisa Caleb, una uwezo mkubwa sana kuliko mimi. Hivyo wewe una uwezo kwenda huko moja kwa moja bila hata kunitumia mimi, lakini unahitaji mafunzo na maelekezo kadhaa ili uweze kutumia nguvu yako vizuri kabisa. Na nikwambie kitu kimoja Caleb. Ndio bibi, niko tayari, naomba uniambie. Nguvu yako usitumie kuwatesea watu au kuwaonea watu wengine. Tumia nguvu yako vizuri. Tumia nguvu yako kuponya watu na kuwasaidia watu katika matatizo yao. Bibi, nimekuelewa vizuri sana. Naomba unifundishe nawezaje kwenda huko mamangu alipo. Ndipo aliponiambia, ukitaka kuwasiliana na mizimu moja kwa moja unaanza kuimba nyimbo za kikabila. Alianza kunifundisha zile nyimbo. Hakika zile nyimbo zilikuwa na roho fulani ndani yake, maana wakati naimba nilianza kujiona kabisa nikianza kutoweka duniani. Yaani yule mimi ndani yangu alikuwa akiondoka, huku mwili wangu ukiwa umeendelea kusimama pale sehemu ambayo nilikuwa naimba nyimbo. Ghafla nilianza kusafiri katika eneo la ajabu sana. Sikuweza kujua ni eneo la namna gani, lakini ni eneo la kusafiria nafsi. Nafsi peke yake ndio zinasafiri huko, wala si mwili wa kibinadamu. Nilisafiri kwa nafsi kwa muda kidogo. Ghafla nilikutana mbele yangu na nyumba moja ambayo ilikuwa nyumba nyeusi sana. Rangi yake yote imepakwa rangi nyeusi kuanzia juu mpaka chini. Basi niliingia moja kwa moja pale ndani, ambapo kweli nilikutana na kiti cha enzi kiko mbele, huku mama yangu akiwa mbele ya kile kiti. Alikuwa anahojiwa sana. Nilifika pale, mamangu alikuwa yuko vizuri sana bila changamoto yoyote ile. Ndipo nilipomshika begani mamangu na kumwambia, mama, rejea ulipotoka, huku uliko si sehemu yako. Kubali tu kwamba umeniachia mikoba yote ya kiganga na mimi niko tayari kuweza kuiendeleza. Mwanangu, umefichikaje huku? Aliuliza mamake Caleb. Mama, si wakati wa kuulizana maswali sasa. Kubali kiapo hicho. Umekubali kuniachia mikoba yote ili mapepo haya na mizimu siweze kufuatilia hata kidogo, ianze kunifuatilia mimi ili niweze kutimiza kazi yao. Ndipo mama aliponyanyua mkono mmoja juu na kusema, nimekubali kumwachia mwanangu kazi yote ya uganga, hivyo kila kitu na kila mikoba apokee yeye. Ndipo ghafla nianza kumwona mamangu akiyayuka taratibu katika kile kiti. Ghafla nilisikia sauti nyingine ikitoka, aya, keti wewe kwenye hicho kiti na uweze kutueleza kiapo chako. Nilikaa kwenye kile kiti nikiwa najiamini sana. Nikaambiwa, Caleb, wewe ni jasiri sana na umetumia ujasiri mkubwa sana kuiokoa familia yako. Hapa kiapo chako mbele yetu, na kiapo chako kitakuwa ni kwa njia ya damu. Utakunywa damu ya mtoto mdogo sana. Damu ya mtoto mdogo? Unamaanisha nini kusema hivyo? Hakuna maulizo, unachoambiwa ni lazima uweze kufanya hicho hicho. Sikuwa na jinsi kwa sababu natamani kuiokoa familia yangu. Nichukua kikombe ambacho kiko pale mezani na kuweza kunywa. Nilikuwa sijazoea kabisa vitu kama hivyo. Hakika siku hiyo nilipata shida sana. Nilikunywa damu na niambiwa ni damu ya mtoto mdogo. Sikuweza kujua imetokea wapi, lakini sharti moja ilikuwa ni kunywa tu bila kuogopa. Basi baada ya kunywa na kuogopa, nikaanza kupewa mikakati. Mikakati ile ilikuwa ni mikakati ya jinsi ambavyo watu wa kuzimu na wachawi wanatoa kafara na sadaka. Niliambiwa kuna watoto wengi wadogo ambao wanatolewa kafara, na hata hii damu ambayo umekunywa sasa ni moja ya kafara ambazo tumepewa kwa ajili ya kutegemeza ufalme wetu. Na wewe pia unaweza kuingia moja kwa moja katika sehemu ya utoaji wa kafara. Utoaji wa kafara kivipi? Nitakupa mgawanyiko wa miezi mbele yangu, iliongea ile sauti kutoka katika kile kiti cha enzi. Nitakupa mgawanyiko wa miezi. Miezi hiyo, sadaka hizi huwa zinatolewa sana kuzimu, kuanzia mwezi wa 6, wa 7 na wa 8. Ni miezi inayoonekana ni miezi ya katikati ya mwaka. Miezi hii inakubalika sana na kuweza kutoa kafara za watoto wadogo. Watoto wadogo ambao hawana hatia yoyote ile, na hata akiwa mkubwa basi asiwe anajua chochote kile kuhusu dhambi, asiwe anaelewa mema na mabaya, basi huyo ndo anatolewa kafara vizuri kabisa kuzimu. Lakini pia Kuanzia mwezi wa 10, 11 na 12 ni mwezi wa kuweza kutoa damu kwa ajili ya kukamilisha na kwa ajili ya kujihakikishia tutaishi katika mwaka unaofuata. Hivyo lazima tufanye hivyo kila mwaka. Na mimi unamaanisha nitafanya hivyo? Aliuliza Caleb. Ile sauti ilicheka sana na kusema, Caleb, umeshakula kiapo cha kuitumikia kuzimu. Hivyo vile utakavyokuwa unaambiwa utakwenda kufanya hivyo hivyo. Sijakwambia utafanya vipi, lakini vile utakavyokuwa unaambiwa, kadri kazi yako itakapokuwa inasonga mbele, basi kumbuka ndipo utakapokuwa unafanya hivyo hivyo. Sawa, haina shida, mimi nimekubali na sina pingamizi lolote lile, lakini naomba tukumbuke kitu kimoja. Niliniambia naingia katika kazi hii ya uganga ili niweze kuwasaidia watu na wala si kuzuru watu. Ndio maana nilikubali kirahisi sana. Ile sauti kaniambia utafuata maelekezo yale ambayo utapewa na wala si maelekezo yako mwenyewe binafsi. Maelekezo utakayopewa ndio utakayofuata, hayo tu peke yake. Sawa. Nitoka pale na kuweza kurejea kinafsi mpaka nyumbani, ambapo bado bibi yake Jeni pamoja na Jeni na wazazi wake walikuwa wakiimba ile nyimbo ya kikabila. Nilishtuka nikiwa na nguvu nyingi sana, ndipo walishangilia kweli kweli. Waliposhangilia wakasema, ndoa ya kimila lazima ikafungwe saizi, hatutasubiria tena wakati mwingine, kwa sababu nafsi yako iko safi, iko salama na imetoka sehemu ambayo mababu na mababu wanaishi huko, hivyo lazima ukafanye sherehe yako ya ndoa sasa. Nilimkuta mamangu pia ameshaamka tayari akiwa na furaha kweli kweli. Nilimkumbatia na tukaanza safari ya kuelekea huko katika ule mti wa mizimu. Tulifika pale na ndoa ilikamilika vizuri kabisa bila changamoto yoyote ile. Hakika ilikuwa ni siku ya furaha sana. Wazazi wake Jeni walikuwa wanapenda kumwona binti yao akifunga ndoa na mwanaume wa ndoto zake, lakini pia mamangu alikuwa akifurahia sana. Lakini pengo na mwanya walikuwa upande wangu, maana nilimuona babake Jeni na mamake Jeni wakiwa na furaha kweli kweli. Lakini upande wangu nilimuona mama tu peke yake na akiwa na mashaka na huzuni moyoni mwake. Sikuweza kujua kitu gani ambacho kinaendelea. Nililia kweli kweli. Nilitamani nimuone babangu akiwa yuko karibu yangu. Ndipo Jeni aliponifuta machozi na kuniuliza, ni kitu gani ambacho kinakuuliza mpenzi? Tafadhali mke wangu, nafikiria upande wa familia yako ni watu wenye furaha sana. Na natamani nimuite baba yako baba. Natamani kuanzia leo unaweza kumuita baba bila changamoto yoyote ile. Kumbuka pia ni baba yako. Nakubali Jeni, lakini nitamani kuiona sura babangu hata kidogo ikiwa na tabasamu na kunipa baraka ya ndoa yangu. Lakini nashukuru sana Jeni kwa kunikubali na kuweza kutembea na mimi katika maisha haya, kuanzisha maisha mapya. Usijali Caleb, tuko pamoja. Basi tulirejea nyumbani na ndipo tulipoanza honeymoon yetu. Hakika ilikuwa ni wakati mzuri sana, ambapo tukawa tunajiandaa pia kwa ajili ya kuweza kurejea mjini. Nilimwambia mama, ni lazima ukakae mjini, hautarudi tena kijijini nyumbani, hivyo lazima tukakae wote mjini. Sawa mwanangu, haina shida, niko tayari, lakini sitakaa sana kwa sababu wadogo zako na imani watakuwa wamenikumbuka sana. Ni kweli mama. Nilimuuliza bibi yake Jeni, utaratibu wa kumrudisha baba unakuwaje? Utaendelea kwa muda gani? Usijali, nenda mjini kakae miezi 3, baada ya hapo utaweza kurudi hapa. Tutaongea vizuri zaidi namna ya kumrudisha babako katika uhai. Sawa bibi, haina shida. Basi nilitoka hapo na kuanza safari moja kwa moja. Safari hiyo ilianza kuelekea Dar es Salaam. Tulifika Dar es Salaam ilikuwa ni majira ya jioni hivi, ambapo tulifurahia sana mandhari ya kule, huku Jeni akiwaaga wazazi wake kwamba yamkini wakamuona siku za weekend tu peke yake. Alikuwa na kazi kubwa sana ya kuweza kunisaidia ofisini kwangu. Basi tulifika nyumbani, lakini cha kushangaza nilikuta mlango wangu umefunguliwa. Sikuweza kujua ni nani ambaye yuko ndani. Nilihisi labda wezi, lakini nyumba ile tunakaa watu wengi, wala sikai peke yangu. Nianza kujiuliza kitu gani ambacho kinaendelea. Niliingia ndani kwa tahadhari sana, huku nikimwacha Jeni pamoja na mama nje. Nikiingia ndani kwa tahadhari, ghafla nilimkuta Melina akiwa amelala pale ndani kwangu. Melina, umekuja kufanya nini kwangu? Caleb, siko tayari kukuacha wewe au kumwachia huyo mtu ambaye unasema unakwenda kumuoa sio muda mrefu. Nikuachie wewe, haiwezekani. Na leo niko hapa tayari umeshanioa. Haijalishi kitu gani ambacho kinakuja, mimi niko tayari. Lakini Lakini hutaoa tena Caleb. Melina, wajitambua kweli? Nilipo hapa nimekuja na mke wangu pamoja na mama wangu. Melina alishtuka sana. Ndipo ghafla Jane anaingia ndani kwa vurugu baada ya kusikia sauti zikibishana, huku naye mama akiweza kufuatia nyuma yake. Jane alipotuona tunabishana alishtuka sana. Caleb, huyu ni nani ndani kwako? Tafadhali Jane, tuna mengi sana kuweza kuzungumza. Tafadhali naomba tukae chini tuweze kuzungumza. Huyu si chochote hapa kwangu. Kama ulivyoona mlango wangu umeweza kuvunjwa. Huyu ni rafiki yangu tu. Caleb, naomba uniambie ukweli, huyu ni nani? Ndipo nilipomwambia Melina, Melina, huyu ni rafiki yangu tu, wala hatukuwa na mahusiano yoyote yale. Huyu ndio mke wangu kipenzi ambaye nimekuja naye hapa. Ghafla Melina alizimia pale ndani. My God, nafanya nini hapa? Nilimfuata mke wangu Jenny, naye hakutaka kabisa kuweza kunisikiliza. Alinihisi kama vile mwanaume muhuni sana ambaye nilikuwa na mwanamke mwingine, huku nikimdanganya kwamba sina mwanamke mwingine. Mama wangu hakuongea chochote kile, alipitiliza moja kwa moja chumbani. Hakika ulikuwa ni wakati mgumu sana. Kila jambo lilikuja kwa wakati wa ajabu ambapo sikutegemea kama nyumbani ningeweza kumkuta Melina, anasema Caleb akiendelea kutusimulia simulizi hii.